Nani mwenye akili timamu ataunga mkono sema kwamba piga mtu risasi huwa?
There is a continuous criticism of Cabinet Secretary for Interior Kipchumba Murkomen over his shoot-to-kill order.
Tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Muslim clerics under the Council of Imams and Preachers CIPK are calling for his resignation or sacking from the cabinet, terming his remarks as dangerous with potential to undermine human rights.
Murkomen, ikiwa itawezekana, apatiwe wizara nyingine. Wizara ya ulinzi imemshinda na kila Mkenya ajua halo imemshinda.
The clerics were speaking in Mombasa, where they were led by CIPK Chairman Sheikh Abdallah Teka. They said Kenyans have lost trust in Murkomen and pleading with police not to obey his command but to maintain the rule of the law.
Hata mtoto mdogo alisikia chenye Murkomen alisema. Hii mambo kusema iliweka njia mbaya sio sawa. Kwa hivyo hatuungi hiyo mkono bwana. Ni jambo ambalo la aibu sana kwa mtu kama huyo, mtu ambaye ni lawyer msomi, kuweza kutamka matamshi kama hayo akiwa kiongozi, na hiyo docket ambayo ni muhimu sana, sensitive.
The clerics also championed for the formation of a task force to spearhead amendment of Section 37 of the Constitution to set clear measures on protection of life and properties during demonstrations.
Twaomba Wakenya wenyewe na wawakilishi wa Kenya waliomo katika mabunge ya county na wale waliomo katika mabunge ya bunge la taifa na Senate wakae waangalie faida ni nini na hasara ni nini ya hii Article 37.
Watu wengine wafanya maandamano wiki nzima, lakini haguswi mtu wala kuku havunji mguu. Lakini sisi ustaarabu ya kufanya maandamano hatuna.
On his part, CIPK Secretary General Sheikh Mohamed Khalifa condemned the killing of innocent demonstrators and the destruction of business and government premises during demonstrations, urging police to ensure goons are not allowed to invade peaceful demonstrations, including the planned Saba Saba demonstration.
Tume ya Uwiano haina nguvu, haina uwezo, lakini kuna viongozi wengine hawastahiki kuachwa kuzungumza maneno ambayo kwamba yataleta fitna kati ya wananchi kwa wananchi na kati ya wananchi na serikali na kati ya wananchi na polisi.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.